William Ruto ametangaza ajira ya vijana 20,000 kutoka kaunti ya Nairobi na wengine 160,000 kutoka kaunti nyingine 46 katika mpango mpya wa Climate Works ambao utawashirikisha vijana katika shughuli za uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Mpango huu mpya uliozinduliwa na rais ukiwa sawa na Kazi Mtaani ulioanzishwa na mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ruto alisisitiza kazi mtaani pindi, ama alisitisha Kazi Mtaani pindi tu alipoapishwa kama rais wa tano wa taifa. Mwige William alikuwepo katika uzinduzi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kando ya mto Nairobi, katika mtaa wa mabanda wa Korogocho, Rais William Ruto alizindua mpango aliosema utabuni nafasi za kazi kwa vijana kutoka eneo hilo. Mpango huo ukiwa sawa na ule wa Kazi kwa Vijana, ila chini ya uongozi wa Rais Ruto ukiitwa Climate Works Mashinani.
Nyinyi vijana tutawa recruit kama ile program ilikuwa pale mbeleni, lakini sasa hii program tumeitengeneza tofauti ili tuwe na outcome.
Climate Works Mashinani, kulingana na Rais Ruto, unalenga kuwapa ajira vijana 20,000 katika kaunti ya Nairobi ambao watahusika katika shughuli za uhifadhi wa mazingira haswa mto Nairobi. Vijana hao wakiratibiwa kusafisha kilomita 42 za mto huo.
Tunataka tukimalizana na hii kazi baada ya miaka 3-4, mto huu uwe na maji masafi na uwe na samaki katika mto huu. Mto huu uwe tumeipanua mahali hapa iwe ni green space, watu wanaweza kutembea hapa, watoto wetu wa Kenya badala ya harufu mbaya ambayo iko hapa wanaweza kutembea mahali kuna usafi.
Ruto akibainisha kuwa kupitia mpango huu kutakuwepo na programu tofauti kote nchini. Nia kubwa ni ya namna vijana wanaweza kupata mapato. Malengo ya mpango huu yakiwa sawa na yale ya Kazi Mtaani ulioanzishwa wakati wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ili kuepusha vijana na athari za kiuchumi kufuatia janga la COVID-19. Ila Ruto alipochaguliwa mwaka 2022 alisitisha mpango huo.
Hasa vijana wa Nairobi na vijana wa city zetu na vijana wa kutoka sehemu zingine zote wanajumuika katika hii mpango, kwa sababu ni mpango ambayo itabadilisha sura ya Nairobi River na sura ya mji wetu wa Nairobi na miji yetu zingine zote and all our neighborhoods across Kenya.
Baada ya mradi huo usafishaji mazingira kuzinduliwa kaunti ya Nairobi, utazinduliwa kaunti ya Mombasa, Uasin Gishu, Nakuru, Kisumu na baadaye nchini kote. Mwige William, runinga ya TV47, kaunti ya Nairobi.